Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Miongoni mwa taarifa kubwa inayosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo imethibitishwa na aliyewahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey, na hivi sasa ni mbunge wa kuteuliwa, ni hii anayosema kwamba nyumba yake imevamiwa na watu wasiojulikana na kuharibiwa baadhi ya vitu ambavyo vimepangwa ndivyo sivyo ambavyo alikuwa amepanga. Katika taarifa yake hiyo aliyothibitisha katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika: hali niliyoikuta nyumbani kwangu Dodoma muda huu na kwenda kuripoti polisi. Yeyote aliyefanya haya Mungu atanilipia. Hali niliyoikuta nyumbani kwangu Dodoma muda huu na kwenda kuripoti polisi, yoyote aliyefanya haya Mungu atanilipia. Na hiyo ilikuwa ni posti yake ya kwanza kabisa kama masaa 13 hivi yaliyopita kufikia hivi sasa. Na ya pili ni hii alipokuja kuweka video sasa akionyesha ushahidi kwenye video yake hiyo ina sekunde 40 hivi, anaandika Mungu atanilipia. Na hivi ndivyo ambavyo anasikika yeye mwenyewe akieleza kile ambacho amekikuta katika nyumba yake.
Nimefika Dodoma muda huu nikitokea Manyara kwenye kambi ya vijana. Nimekuta nyumba yangu wameingia watu, wamebomoa, wamepekua nyumba, wameiba TV. Hapa ni chumbani, wakapekuapekua vitu hapa, wameangalia chini ya godoro kwa mtindo huu. Haya, mimi namshukuru Mungu sana na ninawashukuru sana. Leo wamefika nyumbani na hii ndio hali niliyoikuta.
Utafahamu kwamba Polepole sasa hivi ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Juzi alizungumza na vyombo vya habari, akazungumza mambo nyeti sana mazito ambao wadau wa siasa wanaeleza kwamba kwa nini Polepole anafanya hivyo. Na siku moja mara baada ya Polepole kuzungumza, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM anaitwa Abdalla Bulembo alijitokeza mbele ya vyombo vya habari na kuonesha kumkosoa vikali Polepole. Sasa hapa tutaanza na sehemu ndogo tu ya
Mwaka ilikuwa nafikiri 2016, tarehe sikumbuki. Mheshimiwa Magufuli tena akamteua Polepole kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tulishtuka sana. Polepole ni mwanachama? Polepole ni nani? Lakini ushahidi, kwa sababu ni waandishi wa habari, siku Polepole anaingia kwenye ukumbi kujitangaza, nguo ya chama alipewa na mtu anaitwa Nape Nnauye. Hakuwa na uniform ya Chama cha Mapinduzi. Nape Nnauye yuko hai. Yeye mnapenda kujua mambo, atawaambia. Nakumbuka mimi. Sema lakini kwa Polepole ikawa kama mtu unalala asubuhi unaamka nyumba yote imejaa dola. Kwa sababu kutoka uraiani ukawa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi sio joki. Ni jambo kubwa sana. Chama hiki ni kikubwa, ili gari ni kubwa sana. Lakini haikuishia hapo, akateuliwa Polepole kuwa mbunge. Kwa nini namsema Polepole? Ndani ya Chama cha Mapinduzi tunazo tamaduni za kuwaheshimu viongozi. Lakini jana nimekereka na huko nyuma nimekereka. Polepole hamjali, hamthamini, hamheshimu mwenyekiti wa chama chetu Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu kama alivyopewa yeye thamani, alitakiwa Mheshimiwa Rais akisema jambo na yeye alipe thamani. Lakini hainishangazi. Mwalimu Nyerere kuna siku alisema chama hiki kinakuwa na watu wengi, siku moja mtakuja kuletewa kokoro. Sisi tunatoka ziwani kuvua huko, kokoro ni ile jarife ile mkitupa majini inakuja na sangara, inakuja na satu, inakuja na nyoka, inakuja na samaki wadogo. Sasa Polepole amekuja kwenye kokoro hilo. Kwa sababu Polepole sisi hatujamuona ndani ya chipukizi ya Chama cha Mapinduzi. Hatujamuona umoja wa vijana. Polepole hajawahi kugombea fomu yoyote ndani ya CCM. Kwa sababu raha ya CCM mmekaa wote mlivyokaa hivi, kila mtu anasema kura nakupa, kura nakupa, wapiga kura 20 anapata 2. Ndo raha zetu zile. Kwamba watu unaona wanakukubali lakini unapewa kura 2. Sasa nini maana yake? Kwa nini Polepole hamheshimu Samia Suluhu Hassan?
Kwa nini? Kwani Polepole ndani ya CCM ni nani? Kwa wakati mwenezi tu walipita wangapi? Tatizo si walaumu waliyemteua Polepole. Tatizo ni pale unapopata zawadi unaona kama una haki nayo. Kwa sababu siku uliteuliwa kuna Watanzania wengine nao ambao wangeteuliwa, lakini angekulia kwenye maadili ya chama chetu. Chama chetu kina katiba, kina kanuni, kina utamaduni. Utamaduni nini? Kuheshimiana. Sisi msione inaendelea, haiendelei bure. CCM tunaheshimiana. Mkubwa akiagiza, mdogo unafanya nini? Unatii. Aidha unataka, aidha hutaki. Lakini leo Mheshimiwa Samia anasema hivi, Bagamoyo. Bagamoyo. Tutateua timu inaendelea na majadiliano, mabaya tutayaacha, makubwa ambayo yana faida na nchi tutafanya nini? Tunaendelea nayo tupate Bagamoyo. Polepole anasema kakosea. Hadharani ndani ya CCM. Sielewi Mzee Mangula yuko wapi? Kwa nini nasema hivyo? Polepole alikuwa na mwenzake mmoja pale ndani ya CCM wakafu yule. Anaitwa Bashiru Kakurwa. Isiwape tabu, mimi Bashiru Kakurwa ndo nilimwambia.
Caspi Limited.
Sio kwa kuzunguka hivi hivi, tumekaa kwenye tume ya mali za chama. Kaambia Bashiru, wewe ni kafu, umepewaje jukumu hili? Sikutuma mtu, nilimwambia mimi. Leo naomba niseme hadharani, Magufuli alikuwa anazungusha zungusha. Mimi ndo nilimwambia. Wewe unaaminikaje kupewa mlima mrefu huu? Utuhoji sisi wana CCM? Oh, nimeteuliwa. Nasema hapana. Uende urudishe kadi ya kafu uje ufanye kazi yetu vizuri. Lakini kwa sababu tunaheshimu wateule, Magufuli akamteua na Bashiru kuwa nani? Katibu mkuu. Watu wakatii. Ndo utamaduni wetu. Lakini Polepole huyu na Bashiru wakadukua mtu anaitwa Kinana na Makamba. Nafikiri wote mnakumbuka, si ndio? Huwezi kumsema kwenye system Kinana au Makamba. Wameteseka, wamefanya kazi kubwa ndani ya chama hiki, ndani ya nchi hii. Anasema kuanzia kesho wanaojiwa wale tunawafukuza. Sasa mzee Mangula yuko wapi kwa Polepole? Kama aliwahoji makatibu wenzake, wai Polepole? Kwa sababu Polepole anataka kutengeneza kitu kwa Samia kwamba uko mvutano ndani ya CCM. CCM haina mvutano. Sisi tunaheshimu Mama Samia anachokifanya ndani ya chama chetu. Lakini anatokea mtu mmoja anasema, jana aliongea, mimi wameniita kunihoji nini? Nyinyi ni vyombo vya habari. Kumbe kule ndani mwenu wampigi mema. Sisi kwa sababu nafanya kiasi kiofisi ndio. Jieleza hapa na hapa. Unaenda kuitangaza barabarani. Unatafuta theme pass gani? Kama TCRA imekuita kawajibike. Kama CCM kamati ya chama ilikuhoji wabunge kawajibike. Ndugu zangu, chama hiki heshima yake. Mimi leo ni mwanachama. Siwajibiki kokote zaidi ya tawi. Tawi la CCM ndio eneo langu la chama changu. Huku kwingine juu kuwezi, sio kwako. Aliye kwenye kata atahojiwa kwenye kata. Aliye kwenye wilaya atahojiwa kwenye wilaya. Polepole ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna kamati ya chama ndani ya bunge, ndio eneo lake. Unaweza ukasema chochote, sio kuja kuivua barabarani nguo serikali ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi naamini Polepole analo jambo. Unapotaka kufanya jambo usiwaambie jamani nishikeni nisipigane. Wewe pigana uamliwe, ndio watu watajua una nguvu, si ndio? Lakini tampiga huyo, wewe una nguvu ya kupiga, pigana uamliwe. Kwa hiyo mimi nafikiri Polepole na wachache atakaokuwa nao wanawaza labda wapate chama chao wafanye nini, aondoke. Na akiondoka sisi CCM ikifika tutasimama naye, si atafute kivuli cha nguo ya kijani, kwa sababu huwezi kusema nimekuwa mwanachama 2000 na 2000 wakati 1012 unasema yeyote atakayepigia kura CCM taiondoa madarakani. Mwaka huu CCM inaondoka madarakani. Wewe ni mwanachama? Si mnazo kilipu, mwende muangalie. Alisema awali. Lakini Polepole anasema anachokifanya Mama Samia ni sawasawa na Magufuli. Hapana. Mama Samia ni rais wa awamu ya 6. Mama Samia alivyokuwa makamu wa rais alikuwa hana kiapo cha urais. Naomba tuelewane vizuri. Ni sawasawa leo Dr. Mpango ni makamu wa rais, sio rais. Kwa hiyo Mama Samia ameapa. Mama Samia tumeitisha mkutano mkuu wa CCM, amepigiwa kura, amechaguliwa kuwa mwenyekiti. Hawezi kufanya kama Magufuli. Mfano hai, Magufuli alisema mambo ya COVID na nini hataki kuona. Uongo kweli? Mama Samia amekuja anasema hatuwezi kujitenga na kisiwa. Sisi tunaendelea na COVID, tuleteni madawa, wametuletea mapesa tumejenga. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Hivi ni vitu viwili tofauti. Huu ni utawala tofauti na mwingine. Na ndio maana ikawa awamu ya sita, hii ilikuwa awamu ya tano. Lakini Mama Samia, Mheshimiwa Magufuli kwa mema aliyofanya alituwekea kaburi pale Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Akavuruga mahusiano yote ya kimataifa. Mama Samia kaingia awamu ya sita, kamtemua Mlamula. Leo Mama Samia ameshahutubia UN wapi kote duniani. Mambo ya kimataifa nchi zinaingiliana. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Magufuli anayo mema yake amefanya, tuyakatai. Lakini tumwache na Mama Samia afanye mambo yake. Ukimsema Magufuli Polepole hawezi kuwa mzuri wa Magufuli kuliko mimi. Mimi nimekesha Magufuli siku 60. Siku 60 nchi hii tunatembea na Magufuli.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.